Leo kwanza kazi iliyotokezea ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu kama mnavyofahamu katika sekta ya usafiri kiunganishi kikubwa baina ya bara na visiwani ni katika sekta ya usafiri. Leo ilichotokezea ni sitafahamu kusema kweli, baina ya kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na taarifa tulikuwa tunazo hapa. Kwa kweli serikali yetu kwa upande wa Zanzibar ilikuwa kimya. Tunafahamu ilipotokea maradhi haya ya corona, tulikuja na tukafanya, serikali ikaja na maamuzi kwa kila sekta lazima ishushe kiwango cha abiria, iwe ni sekta ya usafiri wa maji, iwe sekta usafiri wa barabarani au sekta ya usafiri wa anga. Tuliitwa wizarani na tukapewa maelekezo yafuatayo. Kwa hivyo na sisi kama kwa upande wetu tukakubali, tukiona ile janga lilikuwa kubwa. Japokuwa tunafahamu kuwa hasara ni kubwa. Leo kodi ziko pale pale, ziwe za bandari, ziwe mamlaka mapato, ziko pale pale. Sasa inapokuja ukasema 50%, maana yake tunaambiwa twende kwa hasara. Lakini katika kipindi hichi kigumu, ilikuwa sisi kama ni wazalendo, kama ni sekta binafsi kushirikiana na serikali yetu, ilikuwa lazima tushirikiane kuhakikisha tunaicontain au tunazuia hili maambukizi ya corona. Lakini sasa hivi serikali ya jamhuri imetoa tamko kwa idadi kwa kila, hata ukitizama kwa Zanzibar, makamu wa pili katoa statement kwa idadi sasa hivi imeshuka. Kidimni wako watu watatu, ukitizama sehemu zote waliobakia ni watu 15 kwa visiwa vyote. Sasa inashangaza kuwa bado sisi tu sekta ya usafiri tena wa maji, ukitizama barabarani daladala wanapakia kama kawaida, anga wanapakia kama kawaida. Kwa nini iwe sekta moja? Kwa hivyo sisi tukaandika barua tarehe 28 mwezi uliopita. Leo tukiongea ni tarehe 27, mwezi mzima hakuna jawabu. Tumepeleka barua kwa maandishi, hakuna jawabu lolote la kimaandishi. Kwa hivyo tunachofanyiwa si haki. Sasa kipindi hichi cha sikukuu, baada ya tamko Mheshimiwa Rais kutoa wa Muungano, na namshukuru sana kwa serikali zote mbili, wamefanya kila namna kuhakikisha haya maradhi hayakui kwa ukubwa na tumeweza kuya contain na sasa hivi tumeweza kufaulu. Sasa ninachoshangaza, kwa nini sekta ya usafiri wa maji tu ndio walengwa? Na kama hii haki ni kwa kila mtu, kwa nini iwe sekta ya maji tu na sio kila mtu? Hilo la kwanza. Lakini kipindi hichi cha sikukuu, kinachoshangaza, kipindi cha sikukuu kilikuwa hakuna tatizo lolote, watu wanakuja wanaondoka, hakuna tatizo. Leo kupitia bara tunachukua abiria wote, wala hakuna tatizo lolote la watu 50%, 75%, tunaruhusiwa kwa kila namna. Leo pia tukizungumza sisi tumekataliwa, lakini mwenzetu kutoka bara wamekuja na idadi karibu abiria 500. Sasa hatufahamu zaidi ya 80% wamechukua, inakuwaje kwa ajili ya Zanzibar tu? Walipokuja na tamko hilo kuwa lazima tuchukue 50%, sisi kwa upande wetu sisi hatuna pingamizi na serikali yetu. Kwanza naomba tutoe kauli hiyo. Kilichotokea nini? Kilichotokea, sisi tayari tushakata ticket. Tunaambiwa tuchukue abiria 50%. Tunamchukua nani? Tunamwacha nani? Kwa hivyo tukalazimika sasa abiria wote lazima tuwashushe na tuhairishe safari, kwa sababu leo tukisema tunachukua abiria kadhaa na wengine tunaacha, inamaanisha hapo sisi tunabagua, na hatuwezi kumbagua mteja. Sisi ni private sector. Kwa hivyo kwa leo tukasimamisha safari, ni kwa leo tu, lakini tunaomba serikali, sisi tutaendelea. Maana leo inachotokezea kitu gani? Kwa upande wa bara tunapakia inavyostahiki, kwa upande wa Zanzibar hii sheria iko Zanzibar tu. Kwa hivyo kama sheria iko Zanzibar, tunataka kwa maandishi. Hilo la kwanza. Halafu tupate kujua mpaka lini, kwa sababu sisi tunakula hasara, na kama tunataka kuendelea hivyo basi tunaendelee na tuna maoni mawili. Kama abiria tushushe, basi itabidi nauli zipande, kwa sababu na sisi tuweze kuhimili. Serikali bahati nzuri wanayo shirika la meli. Katika shirika la meli wao wanajua kama wanakula hasara, wafahamu kuwa sisi pia tutakula hasara hizo hizo kama wanazokula wao.
Iweje wao wanakula hasara wakafikiria sisi tunakula faida? Kwa hivyo walitizame kwa mtizamo mbadala. Kwa kama ni sekta ya usafiri, basi uwe sekta ya usafiri wote, isiwe ikawa ni sekta ya usafiri wa maji tu. Hilo moja. Na la pili, kama tunataka tuende katika 50% katika usafiri wa maji, basi tuhakikishe basi na sisi ile malipo yaongezeke, na kwa upande wa serikali waweze kupunguza hiyo idadi na wao kodi tozo zao. Tozo ziko pale pale. Sisi tunagharamikia vipi? Leo paka wafanyakazi wamepata wanakuja na mgomo, wanasema sisi tutafanya kazi vipi katika mishahara hii inavyokuwa. Kwa hivyo lazima tukae na serikali. Sisi tumetoa wito, lakini serikali haiko tayari kukaa na sisi. Hilo ndo tatizo kubwa. Kwa hivyo kwamba kwanza naomba niombe radhi kwa jambo lilotokezea leo, na la pili, sisi safari zitaendelea kama kawaida, lakini serikali lazima ikae litizame hili sekta la usafiri. Inaonekana hizi taarifa hazipo sahihi huko wanapoenda juu. Kwa hivyo ni ombi letu kwa serikali na watendaji kwa ujumla walitizame, wanaoathirika ni sisi wenye vyombo na abiria. Na kama tunalongelea tuna kanteni corona, inakuwaje kutoka bara watu wanakuja full, na kama sasa hivi huku hatuna corona, inakuwaje wale wanaruhusiwa kuja hapa? Inamaanisha sisi huku hatuwarejeshi, maana hapo atabakia kuweko hapa na maambukizi atazidi. Hilo la kwanza. Na la pili, inakuwaje leo Jamhuri ya Muungano Tanzania kupitia rais anaalika watu kutoka mabara ya nje waje kutembea Tanzania? Inakuwaje sisi ndani kwa ndani kuna vikwazo? Hao watu watalii watakuja kutalii kitu gani? Na kati abiria, na kati sisi wananchi wa ndani hatuwezi kwenda sehemu moja ya pili kwa vingunguti kama hivi. Kwa hivyo lazima sasa hivi tukaeni tuamue, kwanza tunataka wageni, hatutaki. La pili, je, tunataka maendeleo yaendelee au tubaki hivi hivi? Kwa hivyo ni changamoto, na hii changamoto hii sio sekta moja au sio upande mmoja kama serikali tu, lakini hii lazima tukae tukitizama sehemu zote tatu, serikali kiujumla, sisi kama wawekezaji kiujumla, na la muhimu zaidi hao watu wanaosafiri wakitafuta riski zao. Wafahamu kuwa watu wanaoenda sio wanaenda kimatembezi tu, wanaenda kwa ajili ya biashara. Sisi tunaweka vikwazo vya kibiashara. Abiria wanaweza kuchukua sasa hivi kuchukuliwa wanazidi 3,000 katika sekta moja. Ukitizama 3,000 na tukichukua vyombo tulivyokuwa tunazo, tunaweza kuchukua abiria 1,000 tu. Manake nini? Abiria 2,000 hawatoweza kwenda kwa wakati mmoja, kwenda na kurudi kufanya biashara. Uchumi. Na hao tukiongelea ni wafanyabiashara wadogo wadogo wanatafuta riski zao ndogo ndogo. Kwa hivyo naomba sana kupitia serikali, lazima tukaeni. Nashukuru
Sasa kwa upande wa abiria ambao wamehairisha safari leo, ninyi kama wahusika ambao mnahusika mmechukua utaratibu gani kwao?
abiria wote walokosa safari tumerejeshea tena kwa pande zote mbili, kwa sababu na kupita Dar es Salaam leo hatukuondoka. Kwa hivyo sehemu zote tumarejeshea nauli zao, lakini tunawapa priority kesho kwa abiria watakaoondoka watakuwa wao kwanza, kwa sababu tukifahamu tunaweza kuchukua abiria 240 tu kupitia vyombo vyetu. Na tufahamu pia mafuta tu pamoja na tozo ni kubwa zaidi kuliko 50%. Maana yake serikali kiujumla wanasema tuendelee na hasara. Tushachukua miezi karibu miwili hii hasara. Tunataka tamko kutoka serikalini, tuendelee kuchukua hasara mpaka muda gani? Hilo ni muhimu sana kwetu sisi, lakini pia na abiria wapate kujua kama je, hii sekta kutaendelea hakuendelei, tupate kufahamu, tupate tamko. Tukaeni jamani, tuweze kuokoa uchumi wa nchi yetu.